Kwa nini unanifanyia hivi dada Jacqueline? Mimi ni mdogo wako ujue.
Umekuwa mdogo kama Pilitoni. Sasa kama ungekuwa unajua mimi ni dada yako, usingenisaliti.
Sawa basi, nakuomba kama utanipa nafasi nyingine, kwa hivi sitarudia tena.
Maskini wewe. Nitakufikiria.
Dada Jacqueline.
TESO LA NDOA.
Nahitaji auliwe haraka iwezekanavyo.
Sawa. Lakini vipi kuhusu pesa yangu?
Nitajie namba yako ya M-Pesa yenye uwezo wa kupokea pesa.
Natumia Airtel Money.
Sawa, japokuwa makato yatakuwa makubwa sana. Andika namba yako.
Hii hapa. Basi acha nikamalize kazi yangu.
Macho yangu hayahitaji kushuhudia kifo chake. Masikio yangu yanasikia. Nahitaji kusikia sauti moja tu ya risasi itakayoondoa uhai wake.
Sawa madam. Hilo limekwisha. Kama nikikuua wewe, basi utakuwa ni mtu wa 10 kufia kwenye mikono yangu.
Ni kwa nini umeniacha hai?
Sijakuwa kwa sababu hauna makosa. Pia nimesikia kila kitu ulichokuwa unazungumza na dada yako. Je, uko tayari kuongozana na mimi?
Boss, nikuletee maji ya kunywa? Utakuwa unataka maji ya baridi. Au nikuletee ya moto? Basi nikuletee ya vuguvugu, si ndio boss?
Sina haja na maji yako. Pia ningependa uende getini. Ile ndio sehemu yako ya kazi. Na pia sitaki kukuona unaingia humu ndani mara kwa mara. Nadhani tumeelewana.
Sawa boss.
Vipi? Mbona leo getini? Unaangalia usalama au?
Hapana madam. Alafu madam, unaonekana leo una furaha, yani uko mwemele mwemele.
Ni kawaida kwangu kuwa na furaha.
Okay. Mimi leo bosi kanizuia kuingia ndani. Kaniambia nibaki nje, nisije nikaingia ndani.
Nifuate.
Haya. Follow Instagram, TikTok.
Habari za kulipotoka mke wangu?
Nilipotoka ni kwema sana na palinipa furaha kupitiliza.
Nafurahi kusikia hivyo mke wangu, kwa sababu napenda kukuona ukiwa katika furaha.
Sasa kwa nini unataka kuivuruga furaha yangu?
Furaha ipi hiyo mke wangu?
Chawa ni mmoja kati ya watu wanaonifanya niwe na furaha. Sasa kwa nini umemfukuza humu ndani? Na ni nani aliyekupa hayo mamlaka?
Mke wangu, Chawa alikuwa ameshavuka tayari mipaka. Inawezekana vipi mfanyakazi wako anatembea na mke wako? Isitoshe mimi Chawa sijamfukuza kazi. Ila mimi nilikuwa nampa tu onyo kwamba hizi movement za humu ndani zipungue.
Kama hii nyumba ni mali yako, basi hatoingia humu ndani na ataishia getini tu. Na kama hii nyumba ni mali yangu, basi ataingia humu ndani na atafanya chochote kile atakacho.
Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Samahani sana mke wangu kama nitakuwa nimekosea. Lengo langu mimi alikuwa baya. Lengo lilikuwa ni kurudisha penzi letu liwe kama zamani. Kingine mke wangu, wewe ni mke wangu wa ndoa na mimi ndo mumeo. Ni kwa nini unanifanyia mambo hadharani mpaka nayaona?
Kama unashindwa kuvumilia, basi unaweza kuondoka.
Ni kwa nini unaongea maneno hayo?
Kama unataka kuendelea kuishi kwa amani humu ndani, basi fuata sheria zangu. Na kama utaona zinakushinda, basi unaweza kuondoka.
Ni sheria gani hizo?
Kwanza, ndani ya hii nyumba ni lazima ufuate amri zangu. Lakini pia Hutakiwi kutoka nje ya hii nyumba bila ya mimi kujua. Na hautakiwi kutumia simu ya aina yoyote. Na ukitaka kufanya jambo lolote ni lazima unitaarifu. Na kama utaona umeshindwa, basi unaweza kuondoka.
Mimi ni mume wa ndoa. Mbona unaniwekea sheria ngumu kiasi hicho?
Kama unaona ni ngumu, basi nenda. Njia nyeupe, hakuna aliyekushika mkono wala kukuzuia.
Madam. Madam. Kuna nini?
Nitakachukua maji. Mke wangu. Pole. Mke wangu, kwani una mimba?
Kama kila anayetapika ni dalili za mimba, basi huenda nikawa nayo.
Eti mke wangu una mimba? Yaani bosi mimi ananiuzi, bora hata siku yani angekufa yani. Sasa unamuuliza demu wangu, yani unamuuliza mpenzi wangu kwamba una mimba. Sasa kati yake bosi na mke wake nani mwenye mimba? Bosi mwenyewe anaonekana kama vile ni mjamzito. Yaani mimba yake imepitiliza muda, baada ya miezi 9 ina miaka 9.
Hii siku ya leo niliimisi sana mke wangu.
Ndio leo sasa. Unaionaje? Nzuri au mbaya?
Ni ya kawaida sana. Ila sijui kwa wewe.
Kwangu mimi raha tu. Moyo wangu unajihisi burudani kwa sababu umepata kila hitaji lake.
Yaani hata mimi ninafurahi sana kuona mko pamoja mabosi zangu. Najisikia mwelele mwelele.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.
Mke wangu umeshaoga?
Nimeshaoga.
Nilikuwa nakula haraka haraka ili nikuwahi twende tukaoge. Sasa kama umeshaoga du, ina maana mke wangu mimi naoga pia yangu kweli?
Wewe nenda tukaoge. Tutaoga pamoja siku nyingine.
Sawa, hamna shida.
Adam, mimi leo nalala wapi?
Utalala chumbani kwako leo. Nitalala na mume wangu usiku wa leo.
Wengine wanafurahia ndoa zao, mimi ni mateso tu kila uchwao. Teso, teso la ndoa, teso.
Nimekubali kuwa mjinga mbele yako Jacqueline, lakini mimi sio mpumbavu kiasi hicho. Wewe ulianza na mimi nitamaliza. Kuwa makini mke wangu kipenzi, maana hii sio vita ya kitoto.
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
Nini?
Samahani sana mke wangu, najua umechoka, ila mimi nimekumisi. Naomba japo kidogo tu. Yaani hapa nilipo najisikia vibaya kupita kiasi. Kidogo tu mke wangu utaridhika.
Sina muda wa kufanya chochote na wewe.
Sawa, naomba basi ufanye kwa ajili yangu. Nimekumisi. Alafu kitu kingine, wewe ni mke wangu. Huduma zote natakiwa nizipate kwako. Kwa nini unanifanyia hivi?
Umemaliza?
Hapana, sijamaliza. Naomba ukumbuke ile siku ulisimama madhabahuni na kusema kwamba utakuwa pamoja na mimi. Kwa nini unanifanyia hivi? Wakati uli hapa mbele za Mungu ukiwa umeshika Biblia takatifu. My wife, what is this?
Una uhakika siku tulikuwa tunafunga ndoa Mungu alikuwepo pale?
Teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa, teso, teso la ndoa.
Hakika ndoa ina siri nzito. Usinione nacheka na furahi, ndani yangu napitia mateso mazito. Ndoa ni kitu kizuri kilichoumbwa na Mungu, na ili istawi mbolea yake ni amani na upendo. Vikikosekana hivyo, basi utakutana na teso la ndoa.